Jioni hii natamani tuangalie mambo muhimu matatu ambayo kama hutayajua haya huwezi kufanikiwa. Na kabla Mungu hajakumilikisha lazima akupitishe kwenye haya matatu. Na akiona humwelewi atarudia mara kadhaa mpaka haya matatu uyajue. Sasa natamani kujua kama kuna watu wanaoandika katika dunia hii kwa ujumla. Nisikilize kwanza hii. Kila kitu kina hatua zake. Mara nyingi tunapoona watu ambao wamefanikiwa na kufikia mahala fulani, tunayatamani mafanikio yao bila kujua walifanya nini hadi kufika hapo. Na mnukuu Dangote, si mnamfahamu? Dangote anasema vijana wakiona utajiri nilionao wanautamani. Anasema lakini hawajui ilinichukua miaka 30 kufika hapa nilipo. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Miaka mingapi? 30 kufika pale alipo. Ulisikia wakati mchungaji Enoch anaongea hapa akasema mafanikio ni kujitoa mhanga. Hakuna mtu aliyefanikiwa ambaye hajajitoa mhanga. Kaa chini uanze kuangalia watu waliofikia mafanikio fulani ambayo kwako unayaona ni mazuri. Anza kuchunguza mienendo yao. Anza kuangalia walifikafikaje hapo. Hakuna aliyefika hapo kwa usiku mmoja. Hakuna aliyefika hapo akiwa ni mtu legelege. Si rahisi kiasi hicho. Jambo la kwanza kabisa ambalo lazima ulifahamu kwenye maisha yako ni ufahamu. Nimesema kitu gani? Ufahamu. Kwa hiyo kama unaandika, andika ufahamu. Tutaangalia Biblia jinsi inavyolielezea vizuri. Hakuna mtu yeyote aliyefanikiwa kwenye maisha bila kuwa na ufahamu. Nisikilize hapa tena. Mafanikio jinsi ulimwengu unavyotafsiri ni tofauti na Biblia inavyotafsiri. Kwa unapoongelea kufanikiwa hapa, usianze kuniletea definition, maana za ulimwengu hazipelekani na neno. Nitoe tahadhari mapema kwa sababu unaanza kufikiria wewe kwenye akili, unaweza ukafikiria mafanikio ni nini? Ni kuwa na nyumba, ni kuwa na magari, ni kuwa na pesa. Lakini sikiliza, pesa inaweza ikanunua kila kitu, lakini haiwezi kununua usingizi. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Pesa inaweza ikanunua mwanamke, lakini haiwezi kununua mke. Pesa inaweza ikanunua jengo, lakini haiwezi kununua nyumba. Hujanielewa? Kuna mtu mwenye jengo zuri lakini hana nyumba nzuri. Maana anatamani afike nyumbani saa 7 usiku wakiwa wamelala. Kwa sababu mke aliye naye, mume aliye naye ni kichomi. Nimesahau imeandikwa kichomi pale studio hapo nje hapo. Kwa hiyo tunapoongelea mafanikio, usije ukaleta mafanikio ya dunia ukafikiri Biblia inamaanisha hivyo pia. Sio kila mtu mwenye gari zuri analifurahia. Hata siku moja usijidanganye. Ngoja niongee na vijana kidogo, wazee hii inaweza ikawa msamiati mgumu kwenu, lakini tutaelewana baadaye. Mchungaji wangu, vijana watakuwa davulia, wataelewa baadaye. Sikiliza. Mwanamuziki mmoja maarufu sana nchini Marekani, wa vijana wanaofahamu wanamuziki maarufu sana, watu kama akina Robert Kelly, watu akina 50 Cent.
Hao watu wakubwa ambao unawafahamu hao, akina Lil Bow Wow, hao watu wakubwa wakubwa hao. Sasa mmoja wapo kati ya ambao nimewataja, siku moja alijipiga selfie wakati anavunja gari nzuri, akawa analiponda kwenye kioo, anaponda kabisa, ponda ponda, anachukua ile video. Wakati anaichukua anasema, ninajua kuna watu ambao wataniona nikifanya hivyo kafikiri ni kichaa. Anasema na akili timamu, navunja ili gari zuri na akili timamu, na nimeamua kurusha hii video mtandaoni haraka. Anasema kwa sababu sijawahi kufurahia gari niliyo nayo, maana siendeshi kama ninavyotaka, natawaliwa na wengine ndio wanaoniongoza cha kufanya. Sijawahi kufurahia mali niliyo nayo. Utaniambia amefanikiwa huyo? Hamna mafanikio hapo. Ufahamu, kitu cha kwanza kabisa. Ufahamu ni nini? Ufahamu ni taarifa, ni information. Kwa hiyo kabla hujapiga hatua yoyote, pata ufahamu kwanza. Zaburi 119 fungu la 100. Wewe andika, mimi nakusomea kwa haraka ili tuokoe muda. Anasema, ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Haleluya, haleluya. Anasema ninao ufahamu kuliko nani? Wazee. Kwa sababu gani? Nimeshika mausia yako. Sasa hebu naomba unitazame hapa kidogo. Hata kama ulikuwa unaandika, naomba uangalie ili iingie akilini kuliko kwenye karatasi yako. Sikiliza. Kama huna ufahamu wa jambo, huna chochote. Ina maana gani hii? Sikia. Wanasema ufahamu ni nguvu, ufahamu, ufahamu, ufahamu. Hapo sasa hivi ukapimwa, ukaambiwa kwamba una kansa, utapata pressure kubwa sana. Ngoja nikupe mfano mmoja. Nilikuwa na shauri wanandoa watarajiwa wawili. Mmoja amepima akaonekana ameathirika. Kwa hiyo akapata mshtuko mkubwa. Wakati tunaendelea kujadiliana na yeye, nafsi, sasa mimi sio daktari, kwa hiyo usije ukaniingiza kwenye udaktari. Nafsi ikawa inagoma kabisa kile anachoniambia. Nikamwambia wewe hujaathirika. Akasema lakini pastor, niliona kabisa mistari miwili. Akasema naona maisha yamefika mwisho. Nikamwambia hakuna. Sema lakini daktari alisema hivyo. Nikajikuta tu namwambia hebu subiri kidogo, kuna kitu nataka nikiangalie. Nikaanza kuangalia tafiti mbalimbali kuhusu vipimo vinavyotumika kupima HIV. Nikaangalia mambo kadhaa, nikamwambia sikiliza, kipimo kilikuwa kwaje? Akanionyesha. Nikamwambia sasa mimi nakushauri nenda kapime tena sehemu nyingine. Kwa nini? Nikamwambia kwanza una mafua makali. Sasa najua unanitazama unaweza kusema kwani vina uhusiano gani? Nilikuja kugundua kitu kimoja. Kumbe vipimo vile vya kawaida vinaweza kureact hata kama mtu ana mafua yanayosababishwa na virus, virusi vya mafua. Kumbe mtu mwenye TB vina react. Nenda sehemu nyingine kidogo, watumie kipimo kingine kinaitwa Unigold, au wafanye namna nyingine ya ziada. Lakini nimeshaambiwa nao, kabia huna. Alipoenda akatii sehemu nyingine akapima bila kuambia nilipima sehemu fulani, kipimo kidogo kikaonyesha ameathirika. Lakini huyu mpimaji wake akasema lakini usiwe na wasiwasi, nahitaji kujiridhisha kwenye kipimo cha pili. Unigold akapima negative. Taarifa. Sikia hii. Nilisema hivi na hii nairudia tena. Mtaa wa Tegeta ambao nimechunga, niko ndani, watu wamepanga foleni, wanaingia hapo ofisini kwa ajili ya mashauri kadhaa. Saa ya kula chakula ikafika nyumbani, kimeshapikwa tayari. Mtoto wetu wa kwanza anaitwa Junior akaja kuniita. Alivyokuja wale ambao wamekaa pale wakamzuia. Wanamwambia usiende huko, watu wanaingia kwa foleni, wewe mtoto unaenda kufanya nini?
Akawatazama, alafu akaendelea na safari. Wakamzuia tena, ikabidi awape taarifa ufahamu. Akaambia huyu aliyeko huko ndani ni baba yangu. Yaani kwa lugha nyingine ni mchungaji kwenu, ila kwangu ni baba. Kwa hiyo kwake siingii na foleni. Information. Na alipoingia pale nilipokaa, wakati watu wengine kiti kiko hivi wanakaa namna hii, wanakaa hapo tunajadili, yeye alikuja straight kule nilipo. Kwa lugha rahisi hata kuambia kwamba wengine mtakaa hapa ila mimi nitamnongoneza huko. Information. Ngoja niwaambieni, kama huna taarifa sahihi ya kwamba wewe ni nani mbele za Mungu, utaishi maisha duni kwa sababu hujui utambulisho wako. Hebu piga picha, baba yako ni IGP, alafu umekamatwa kwa kosa la barabarani. Mimi mnavyoniona hivi, nilishatolewa kwenye kiti cha mbele kwenye mkutano, ilikuwa ni makambi, nimekuja kwa kuchelewa, nikashukishwa mahali fulani, nikaenda kwenye kiti pale, automatic nikajua wachungaji wanakaa pale, nikaenda kwenye kile kiti. Mtu akaja akaninyanyua, akaniambia toka, nenda kule. Nikamwambia kwa nini? Anasema hii viti ni vya wachungaji, hapa tunamsubiria Pastor Mmbaga atakaa hapa. Na mimi kwa heshima nikanyanyuka nikaondoka. Sasa wakati nanyanyuka, kumbe kuna mzee mmoja pale ananifahamu. Akanyanyuka haraka akasema, mbona umemtoa hapa? Anasema ile siti si ya Pastor Mmbaga, si mlisema kwamba yeye ndio atakuja atakaa hapa? Sasa ndio huyu. Sasa, ya. Yeye ana Mmbaga wake kwenye ubongo wake, ambaye huyu aliyekuja hawafanani. Ufahamu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.